Nichukue fursa hii kumpongeza Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini matumaini mapya ni pale alipomaliza mwaka mmoja, kwa maana kuhakikisha kwenye kila sekta inakwenda vizuri zaidi. Ile ni jambo zuri kwangu, lakini niwaombe Watanzania waendelee kumwombea Mungu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aweze kutuvusha salama. Lakini kubwa zaidi inayonifanya mimi nimuombee rais wangu ni ile dhamira yake, wakati utakapofika wewe kustaafu, kuacha Watanzania wana uwezo mzuri angalau wa milo mitatu, na unapokula milo mitatu tafsiri yake kipato cha uchumi kitakuwa kimeongezeka, ndio kitakufanya wewe uweze kukula milo mitatu. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuomba Watanzania tusipoteze muda mwingi kutizama kasoro, tumtie moyo na tupoteze muda mwingi kumpongeza ili aweze kuwa na hari ya kuweza kufanya kazi kuhakikisha taifa letu linapiga hatua kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Nimewaita wanahabari kupitia kwenu kueleza Watanzania nilipofika, nilipotoka na nilipofika kwa ufupi sana. Huko mbele kama itawezekana nitaendelea kuchambua. Mimi nimekuwa ni mmoja wa Tanzania ambaye nikiwakilisha tafiti zangu, safari ya tafiti zangu katika Wizara ya Afya, na lengo kubwa ni kuona namna gani tunaweza kuwa na mbadala wa kutumia aina nyingine ya dawa tofauti na dawa ambayo inayotumika. Nimekuwa nikikusanya maoni kwenye bonde ambalo nilifanyia tafiti na nikichukua maoni hayo nikiyapeleka Wizara ya Afya kopi, na huwa napeleka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Takriban nimefanya hivyo katika vipindi vinne. Lakini leo hasa nachotaka kukiongea kwa wanahabari au kwa Watanzania kupitia nyinyi wanahabari waweze kufahamu nilipofika na kwa nini nilifika hapa. Siku moja nilikuwa nimekaa kwenye maktaba yangu. Mimi napenda sana kuandika vitabu. Siku moja nimekaa, akaja binti moja kutoka Gongo la Mboto. Alipofika kwenye meza yangu, kwenye kiti changu, akawa analia sana, anazungumza huku analia sana, na najaribu kumnyamazisha, kumplease ili niweze kujua tatizo nini. Akabahatika kuniambia machache. Hii ndio nilipoasisi wazo hili ambalo nimewaita ili tuweze kuzungumza na nyie, ili Watanzania wajue nilipofika. Na nimechukua ushuhuda huo na yale niliyomwandikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni matumaini yangu majira kesho kwenye saa 4 au saa 5 ushuhuda ule au barua ile itafika kwenye meza ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo binti yule ambaye alikuwa analia mbele yangu ndio lilofanya nianze tafiti hii ambayo sasa naamini nimemaliza kwa 100%. Kilichobaki kwangu ni kuthibitisha kwa 100% kinyume na tafiti za kimagharibi. Binti yule alienda hospitali kuangalia afya yake, akagundulika kuwa ni positive au ni mwathirika kwa lugha ambayo imezoeleka. Mwenza wake ambaye alipata maambukizi kutoka kwake, yeye ni dereva bodaboda, lakini binti yule alitoka Iringa kuja kutafuta maisha ya Dar es Salaam. Bahati mbaya akapata ushawishi, akashindwa kudhibiti hisia zake, akaanza safari ya mahusiano na kijana huyu pasipo kujua afya yake. Hatimaye akagundulika ni positive. Kilio alichokuwa analia ndio kilinifanya nianze kutafakari upya. Kuna watu wana mahusiano na wenza wao, kuna watu wanataka kusafiri, kuna watu wanashughulishwa na kitendo cha mistari miwili. Nikachukua kipimo majira ya saa 7 usiku kama hichi ambacho ninaonyesha hapa. Nikachukua kipimo, hili ndio wazo, mwanzo wa wazo hili. Vipimo vyote viko aina nyingi, lakini vyote vinaashiria kutambua kama mtu huyu ni positive au negative. Kitu cha kwanza nilichofanya, nikadondosha, nikafungua hichi kipimo. Nilipokifungua hapa katikati kuna alama fulani ya dawa.
Nikajiuliza dawa hii kazi yake nini? Niko peke yangu. Nikadondosha tone 3 za maji kwenye kipimo hichi cha namna hii. Nikaona ishara ya damu inatembea, hatimaye hapa kwenye C ikaandika mstari wa kwanza. Nikajiuliza kwa nini iandike mstari wa kwanza wakati sikuweka damu? Hilo ni swali la pili nilijiuliza. Nilipoamka asubuhi nikaanza kupita katika hospitali zetu na waonesha, bwana, kuna ndugu yangu nimempima, ili itakuwa ni jibu gani? Wakaniambia hii inakuwa negative. Najaribu kuwafuata watu ambao wao wanashughulika na masuala ya afya, na wauliza 100% madaktari niliwauliza wote walisema huyu mtu ni negative. Nikaona kuna tatizo kubwa lipo ndani ya taifa. Tunapenda kuamini tunachoambiwa kuliko kukifanyia tafiti tulichoambiwa. Nikaanza hapo nukta ya pili. Baada ya kupata hiyo nukta ya pili nikaona nini nifanye. Tayari dawa ya 4A9 imeshasajiliwa. 4A9 ilikuwa inasaidia sana kuondoa virus kwenye damu, na ushuhuda huu ambao nilikuwa nafanya hivi, tulikuwa tunawakilisha wizara na tunawakilisha kwa Mheshimiwa Rais kwa maana kopi. Tatizo ilikuwa ni kupoteza hii mistari miwili, kupoteza hii mistari miwili ili kuondoa ile taarifa mtu huyu kuwa ameathirika au hajaathirika. Nikatafuta vitu ambavyo niliamini vikishirikiana na 4A9 inaweza ikawa ni jawabu la kupoteza huu mstari. Nikatengeneza hivyo, nikaipa jina 4A5 na 4A9, vitu viwili kuviunganisha vikawa vinaleta tija nzuri sana katika maisha ya mwanadamu. Hatimaye mstari ule ukawa unaendelea kupotea. Nilivyoona kuna dalili nzuri, kwa maana zaidi ya watu 5 6, nikaandika barua Wizara ya Afya kuiomba wizara yangu ya afya watambue kutumia dawa ya 4A9 na kitu kingine ambacho nimeandika 4A5 inaweza ikawa ni silaha nzuri sana kwenye kuondoa ishara au kuondoa mstari wa kwanza na ukabaki mstari wa pili. Nashukuru Wizara ya Afya ikanijibu kutuambia tunalifanyia kazi ombi lako. Baada ya mwezi au miezi miwili nikaletewa tena barua kimvuli, mimi kama kimvuli, lakini barua iliyoandikiwa NEMRI. NEMRI aliandikiwa barua. Kwa hiyo tukawa tunasubiri tokea mwaka jana mwezi wa 9 tulikuwa tunasubiri hadi leo hatujapata jawabu, wakubwa wamefikia wapi juu ya hilo. Katika kutafakari kwangu nikaamua nimwandikie barua rais, ambao naamini kesho majira saa 4 barua ile itafika kwake, lakini itaenda na vielelezo. Nilikuwa nimekusudia nitoe watu 10, nitoe watu 30, lakini baadhi ya marafiki zangu wakaniambia Msigwa apeleka kwanza nusu. Kwa hiyo nitapeleka ushuhuda wa watu 11 au 12 kwa ushahidi aina zote. Kwa mfano, tukishapata karatasi ambayo inajulisha kadi ya kliniki ya hospitali husika ya mtu, kweli mtu huyu ni positive na anahudhuria kwenye kliniki na anafata taratibu zile zote. Tukishapata kadi yake, kitu cha pili ninachokihitaji kwake ni kupata historia, ufahamu wake juu ya maradhi yake jinsi yalivyo na historia yake, amekula dawa gani, amebadilishiwa mara ngapi, alipimwa nini, madhara gani yalitokea, faida gani yalitokea, anaandika alafu anasaini. Akisha saini kama hapa maelezo kama haya, anasaini na mimi nasaini, kisha nampa dawa ya 4A9 na 4A5. 4A5 ni kama kirutubisho, ni chai inayotokana na viungo vyetu, sindotaja ni viungo gani. Anakunywa kila baada ya siku 8, tunaangalia. Kwa mfano nimeshika hapa kama mfano tunaangalia kuandika hivi vipimo. Je, mstari upo kwa kiwango gani? Katika hivi vipimo kuna hatua tatu.
Kuna hatua mstari uliokoza, kuna hatua mstari uko katikati, kuna hatua mstari uko wiki, yani kama mtu unaanza maambukizi. Kwa tunaendelea kuchukua taarifa zake kila baada ya siku 8, tunakwenda hatimaye tunafika mwisho. Kwa mfano huyu na inaichi na ushuhuda utaenda kwa Mheshimiwa Rais. Wao wanaweza kutumia wataalamu wao kutumia kadi zao kufanya tafiti ya wale wagonjwa waliokuwa wanatumia dawa na vipimo vinavyokuja. Sasa hili hapa ndipo nilipofikia katika tafiti yangu ya mwisho. Kilichobaki kwangu ni kitu kimoja au viwili. Na nyie waandishi wa habari nitawapa flashi za kuonesha namna gani mtu anatoka kwenye hatua fulani anakwenda kwenye hatua fulani. Kwa sasa hivi naongea na nyie, tumeweza kufikia miezi 7, miezi 6 na nusu. Mtu kila akienda hospitali kupima ule mstari unaomtambulisha kuwa ni positive unakuwa haupo. Kwa ninachofanya sasa, mwezi huu kama Mungu atanijalia, mwishoni wa mwezi huu nitaanza ziara katika bonde la Kilombero. Nitatafuta marafiki zangu wawili watatu, mmoja akiwepo Shihabu Hassan Taki, watadhamini mafuta. Nitakusanya ushuhuda wa mwisho, na ushuhuda uso kwa ajili ya Tanzania tu, ni namna gani nitaiteka Afrika na kubadilisha mtazamo wa baadhi ya Afrika ambao wanaamini, huenda hata nyie kuna baadhi mnaamini mtu akiwa na mistari miwili hawezi kuwa na mstari mmoja. Lakini kukusanya ushuhuda wa watu zaidi ya 100 ambao nitawakilisha zaidi ya uwakilisho huu ambao naotoa sasa, zaidi ya watu 100 kwa muda wa mwaka mmoja ambao hawajapata hawajarudia au ile memory itakuwa haipo katika damu yao kuwa mtu huyu aliwahi kupata kitu fulani. Kwa nitaanza ziara mwezi huu baada ya mvua mvua kupungua, uso gari yetu ni ndogo na njia zile zinajulikana. Nikimaliza hilo sasa nitakuwa na mkutano mkubwa wa waandishi wa habari, lakini na madaktari tutawashirikisha. Nilikuwa nimealika madaktari ili wasikie wanayosema na wao waweze kutoa ushauri wao na majibu ya maswali yao ili niweze kufafanua vizuri na tija gani inaweza ikapatikana. Kwa hiyo nikishamaliza hilo sasa nitathibitisha kwa watu 100. Sasa hivi nathibitisha kwa watu wadogo. Mimi dhamira yangu ilikuwa leo nithibitishe watu 30, lakini nimeamua kuthibitisha watu hao wachache. Lakini ushuhuda wa vyeti na historia wagonjwa na sehemu tulizofika, vipimo na barua zote tulikuwa tunaandikiana na Wizara ya Afya, na pongezi zote zilikuwa ananipa zote. Mungu akipenda kesho saa 4 tutaziwakilisha kwa Mheshimiwa Rais. Rais mwenyewe atajua cha kufanya juu ya jambo hilo. Lakini kwangu ni nukta tatu muhimu ndio nimalize mazungumzo yangu, nanyi niwaruhusu kama mnakuniuliza mniulize. Nukta ya kwanza, kama mimi tafiti hii nimeifanya kwa kutabu sana, kwa gharama zangu binafsi na marafiki zangu ambao wao walikuwa wanajitolea kunisaidia. Mtu anaweza kusaidia mafuta, anaweza kusaidia nini, akamsaidia mtu. Mazingira ya Watanzania walio wengi wana mazingira magumu sana. Kwa hiyo lengo hasa la kuandika barua ni kumwomba Rais atizame kwa jicho pana. Tiba asili ina uwezo mzuri sana wa kuleta mapinduzi ya afya na mapinduzi ya kiuchumi kama watawezeshwa wao wenyewe watu wanaofanya tafiti za tiba asili katika taifa hili. Ndio maana namdhihirishia kuwa inawezekana kutoka hali fulani kwenda hali fulani, na natoa wito kwa mwanachuoni yeyote, msomi yoyote, vyote utakavyomwita, daktari, mtafiti, milango iko wazi kukaa meza moja na mimi. Mimi nimeonyesha inawezekana, yeye aoneshe haiwezekani, kwa lengo la kuwasaidia Watanzania wenzetu. Hii nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, mimi nawasiliana sana na watu kutoka Sweden, kutoka Marekani, kutoka katika mataifa mengi. Mimi juzi nilikuwa Malawi kuwapongeza watu wa Malawi kwa kuitangaza dawa ya 4A9 katika taifa la Malawi. Wananijua kupitia YouTube. Wananijua kupitia YouTube. Zambia wamenijua kupitia YouTube. Nchi ya kwanza kusajili dawa kwa muda mfupi, dawa ya 4A9 ni Zambia, baada ya kufanya utafiti wa kansa ya utumbo kupitia dawa yetu. Nchi ya pili kufanya tafiti ni Munich, Ujerumani. Kwa watu waliokuwa wanakula dawa hizi ambazo za kuongeza siku kupata infection ya kansa, kwa hiyo kwa sababu ya kutumia dawa hizo tukawapa dawa zetu, mambo yao yakawa mazuri. Kwa hiyo Nukta ya pili ambayo nataka kumaliza ni vyema watu wanaotumia au waliosajiliwa kihalali katika masuala haya ya tiba asili, YouTube kwao iwe huru ili waweze kuonesha taaluma zao. Ni bora sana kusema unachojua na kuthibitisha ulichofanya. Unaweza kusema unachojua ukashindwa kuthibitisha unachofanya. Kwa iwe rahisi kwa Watanzania wanaotengeneza dawa ndani ya Tanzania kupitia mtandao wa YouTube kuthibitishia dunia na kuifanya dunia kuja Afrika, kuja Tanzania, kuja kununua dawa na kufanya soko kuwa pana na kuweza kuingiza uchumi. Leo Watanzania wengi wana kipato kizuri wanakwenda India, kwa sababu India ilitengeneza mazingira rafiki na mazuri zaidi katika swala la tafiti. Leo wanavuna faida hiyo. Kwa hiyo sisi Tanzania tunaweza kama tukawekea mazingira mazuri na kila kitu kikawa kizuri, inawezekana watu kutumia tafiti zao zikaleta mchango mkubwa ndani ya taifa letu. Kwa hiyo haya ni machache ambayo nimepanga niyaseme siku ya leo, na ndio meseji yangu kwa Watanzania. Tunaweza kupiga hatua kama tutajua tulipotoka na tulipo na tutakoelekea. Haya ni yangu kupitia kwenu ili Watanzania waweze kujua. Kama kuna swali niko tayari kujibu.
Mi dokta, mi nilikuwa na nani kidogo kwamba unamwomba Mheshimiwa Rais aangalie masuala ya tiba asili kwa jicho la tatu. Nataka nijue mbali ya hizo changamoto za kwamba YouTube gharama kubwa, mnashindwa kunadi ujuzi wenu ama utaalamu wenu YouTube, labda ni changamoto gani nyingine ambayo imekuwa kikwazo kwa nyinyi tiba mbadala kuweza kusonga mbele?
Nikushukuru kwa swali zuri. Kwanza ningewasemea hata wenzangu wote ambao wanashughulika na tiba asili. Juzi juzi nilikwenda kupima hii 4A5 kirutubisho. Nilipa 730,000 na kitu. Mimi niko mjini nimeweza kulipa hiyo. Lakini kuna mtu yuko kijijini au yuko katika, kutokana na mazingira yake sio rafiki. Alafu hii ni huduma inaweza kuleta mchango mkubwa kwa Watanzania. Ni vyema serikali ikalitizama kwa jicho pana hilo ili gharama ziwe rafiki, ili watu waweze kupima dawa zao na ziende kwenda kwenye huduma ya kusaidia watu, kwa sababu hichi kitu ni huduma, si biashara. Inaweza ikawa biashara kwa baadaye, lakini kwanza nafikiri kitu cha msingi ni huduma. Hii naona ni changamoto kwa mtazamo wangu mimi. Lakini changamoto ya pili nafikiri iko ndani ya waziri wa habari, nimpongeze kwa kazi nzuri anayoifanya, leseni ya YouTube, kwa sababu kuna mtu anakaa kwenye TV anazungumza maradhi na namna ya ufumbuzi wake. Hii ni njia moja, lakini njia ya pili ni kuthibitisha ulichofanya kwenye dunia, kama ninavyofanya mimi. Mimi napeleka kile kitendo cha vipimo pasipo kutaja jina la mtu na wasifu wa mtu, lakini lile tukio la mtu alikuwa hivi na tukio la mtu yuko hivi ndio lanifanya mimi leo niwe na marafiki Sweden, lanifanya mimi na marafiki Marekani, lanifanya marafiki Uingereza, katika mataifa ya Kiarabu na mataifa mengine, kwa sababu wanatumia YouTube kupata taarifa hizo. Kwa hiyo serikali inaweza ikalifutia hiyo leseni watu wa tiba asili ambao wanasajiliwa, ili waweze kuonesha ujuzi wao, taaluma yao, ili kuwashawishi watu wa nje waingie ndani ya waingie nchini kununua. Lakini mimi nimekuwa ni zaidi ya mara nne nikiomba serikali ili tuweze kudawa, wamepitisha dawa, lakini utaratibu mimi sikubaliani nao, ili dawa hizi ziwe zinanunuliwa na serikali ili ziweze kutumika kama zinavyotumika dawa zingine, kama zinavyonunuliwa dawa nyingine. Kwa sababu ni dawa tayari imeshasajiliwa na utaratibu ambao upo ndani ya nchi. Kuna ugumu gani wa serikali kununua dawa hizi ili kuwawezesha wale watengeneza dawa waweze kutengeneza kwa wingi na kwa ubora zaidi ili ziweze kutumika katika raia wake? Kwa hizi ni changamoto ambazo mimi kwa mtazamo wangu naziona serikali ikitizama kwa jicho zuri inaweza ikatuletea jawabu zuri sisi wa Tanzania.
Dokta, swali langu ni moja kwamba
Mimi napenda kuitwa TR Msigwa, sipendi sana kuitwa dokta.
okay, kwa maana kwamba wewe umeshafanya hizo tafiti na leo umeita vyombo vya habari, huoni kwamba utakuwa umepreempt kile ambacho unaenda kukiwasilisha kwa Mheshimiwa Rais, kwamba kwa nini usingesubiri upeleke kisha Baada ya wasilisho lako kutoka kwa Mheshimiwa Rais ikatolewa, ukaanza kutolea huo ufafanuzi, kwa sababu si ikaonekana kama either una preempt ama unaweka mazingira ya Mheshimiwa Rais kukubaliana na kile ulichokifanya kabla hata hajaona pepa yako.
Nikushukuru sana kwa swali zuri, swali zuri sana. Nafikiri nilichosema naonesha kile nilipofika, safari yangu ilipofika. Na si mara ya kwanza kama utakuwa umenukuu vizuri. Hii tafiti yangu ni ya mara, yani safari ya tafiti yangu nilipanga kwa hatua tano. Hatua zote nilikuwa nikiwakilisha kopi napeleka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi binafsi kama Msigwa namshukuru sana marehemu Joseph Magufuli. Nilipeleka ushuhuda wa mara ya kwanza, na kati yenu mwandishi mmoja aliandika dawa kiboko ya VVU yapatikana, gazeti la mwanasiasa mmoja ambaye alikutwa na mitihani hatimaye akaachiwa gazeti lile. Nikaitwa na mamlaka husika. Nikaitwa, nilijua naitiwa nini. Nikamwambia nitakuja siku fulani. Nikatafuta watu wawili watatu wa kunisindikiza, nikaenda. Samahani, sizunguruki swali lako, nitarudi kulijibu. Najaribu kukupa picha kwa nini nimezungumza na nyie. Nikaenda kwa bwana wakubwa wale ambao wana mamlaka ya HIV. Wakatoa ile gazeti, wakasoma mbele yangu, walikuwa wote, wakaambia tumeamrishwa na katibu mkuu. Nikawa mtulivu mpaka wakamaliza kusema yale yote waliokusudia kuyasema. Mimi nikatoa ushahidi, nikawapa. Nikamwambia nilichokiona kwenu hamfanyi kazi kwa mtandao, kwa sababu kila nilipoanza tafiti niliwakilisha Wizara ya Afya, niliwakilisha kopi kwa viongozi wote wa juu. Nilikuwa naona mtazamo wangu unaleta tija kwenye taifa langu. Kwa hiyo kila tafiti nilofanya niliwakilisha hivyo. Na baada ya kuona ushahidi wangu, kipindi hicho sheria ya kusajili dawa zilikuwa bado. Kwa hiyo ilibidi tuvumilie mpaka ufike muda wa sheria hizo. Ulipofika tukasajili dawa. Kwanza tulishapeleka kama mara tatu mara nne. Kila tunachokiandika, hata utafiti wa juzi wa kufuta mstari, kopi tulimpelekea Mheshimiwa Rais. Sawa? Tukaambiwa tunasubiri, ndio tunasubiri tokea mwaka jana mpaka leo. Ninachofanya ambacho siwezi kukisema, nimesema tunampelekea Mheshimiwa Rais pale nilipofika kumthibitishia kuwa ndani ya Tanzania kuna raia wake ana uwezo huu, lakini siwezi kuyasema yale niliyomwandikia. Si adabu kuzungumza mtu mkubwa kile ninachomwambia niwaambie waandishi wa habari. Waandishi wa habari nawaambia kupitia nyie nilipofika kwenye tafiti yangu, na bado hatua kadhaa nifunge tafiti yangu. Hichi ndio ninachowaambia. Na ninachowaambia kwa sababu gani? Watanzania wengi, wawe wasomi na wasiokuwa wasomi, hawaamini kama kuna Mtanzania au kuna uwezekano mistari miwili mmoja kufutika na kubakia mmoja. Kwa hiyo ninachotafuta ni kuona mtazamo wa Tanzania, maswali tofauti tofauti, ili nione mtazamo wa Tanzania katika tafiti yangu. Ndio maana naingia kwenye kukusanya maoni. Watanzania wanazungumziaje kuhusu hili jambo ambalo mimi nalifanya. Baada ya hapo ndio nitakuwa na mkutano kwa kutangaza rasmi nimefanikiwa. Kama sijajibu vizuri unaweza ukaniuliza